Ya mijiso hii pakulalia, hii inaitwa khardali. Sawa eh? Tumeelewa eh? Khardali inaitwa mustard seed inaitwa. Kuna mustard oil mafuta yake na mustard seed hii khardali hii ni muhimu sana, ina faida lukuki. Nimepitia katika aliji nafsaka bitibbi, aliji nafsaka bil a'shab. Vipi nionyeshe bwana khardali hii hapa, sawa eh? Khardali ya chenga hii, chukua hii. Hii unachukua kijiko cha chai bwana, full, chemsha kwa lita kasorobo, lita kasorobo ichemke barabara, ile robo itoke baki nusu. Kunywa kwa kutumia kikombe cha kahawa kwa siku mara tatu. Kunywa hii. Hii pia katika sifa ambazo za kuimarisha uume na misuli yake na nguvu na kupata stamina katika tendo la ndoa. Na wale ambao goli tu wala hajaingia golini tayari kishamaliza, tiba yenu hii hapa, kilio chenu kimesikikana. Tumia hiyo na alafu hawezi tena kuingia. Mwingine akishazamisha tu mzee kagoma kanywa ya sawa eh? Kwa hiyo tumia hiyo, tumieni khardali inaitwa mustard seed inaitwa hiyo. Hata kwa wale wanawake si hasikii kabisa tendo la ndoa, au ukimgusa wewe kama umegusa gogo, tumieni na nyie ili mfurahie tendo la ndoa, maana hakuna kitu kitamu kama tendo la ndoa, na hasa ukiwa unachelewa. Sio unapiga show dakika mbili, piga sasa show yule amalize na amalize. Ujana dume sio kupiga magoli mengi. Mie kijana wa leo huyo, nimemkomoa bwana. Magoli 10, tunakuuliza hayo magoli 10 umemshusha kileleni? Utuambie. Piga magoli 21, kama hujamshusha kileleni we bogus. Piga goli moja takatifu, lakini umemshusha kileleni na mwenyewe anaelekea upande wa pili, taki tena. Lakini nimepiga mimi goli 20, we acha. Nini bwana, ujana dume, mshushe mwanamke kileleni, futa hashuo lishuke, aliteremshe na pumzi zishuke. Ndio wewe mwanamme, sio ujana dume eti nimefunga, nimemkomoa yule, nimepiga. Umepiga nini? Sio umemchuna tu akumzishia maumivu. Ujana dume mpige sasa, apige kelele sasa, usimpe mwingine. Wallahu a'lam.